Me again, niende tena moyoni kwako nipate tena. Nimechoka kulia peke yangu. Baby, love me again.
Chachu kubwa zaidi ya mashabiki wa Love Me Again ni kufahamu kwamba je, Suzy amemuua kweli Tina ama Tina hajafa bali ni hali ya kawaida. Tunaona King anaingia kuweza kumtizama Tina na anampima, anasimama bila kuongea chochote kile, lakini episode ya 126 inaishia hapo. Swali ni kwamba Tina kweli amekufa ama kuna nini ambacho kinaendelea? Kuna nini nyuma ya pazia? Kitu gani ambacho kitajiri kwenye episode ya 127? Wewe kwa mtazamo wako unaona kwamba Tina ni kweli amekufa ama hajafa? Ataamka muda si mrefu na mikakati yote itaendelea. Nikwambie subscribe YouTube channel yetu hii hapa ni kwa ajili ya kufanya analysis, recap kali na kuweza kufanya utafiti na kuweza kuidavua, kuichambua kwa undani zaidi hii series ya Love Me Again. Hii ni Bongo Recap na kuomba sana subscribe. So kinachoendelea sasa hivi kwenye episode ya 126 tunaonyeshwa kwamba Tina hajaamka tangu kunyongwa na bidada Suzy, lakini tukumbuke kwamba muda ambapo Suzy alimnyonga Tina alimsukumiza kama uvunguni fulani, lakini leo tunamwona Tina yupo nje kabisa na pembezoni kabisa anaonekana vizuri. Swali la kujiuliza ni kwamba je, Tina amekufa kweli? Tutafahamu hapo mbele kwenye episode ya 127. Karibu, hii ni Bongo Recap, usisahau kusubscribe. So hadi sasa hivi watu wanajiuliza maswali mengi sana kwa hiki ambacho kinaendelea, kwa sababu ukimwangalia King anapitia mambo mengi sana kwa kuwa tu tayari ameshaweza kulala na mdogo wake na Sandra ambaye ni Winnie, lakini muda huo huo pia Winnie naye anapitia mambo mengi sana kwa sababu amefall in love kabisa na King, lakini King anakuambia mi siwezi nikawa na wewe kwa kuwa tu kila kitu ambacho unakifanya kipo nje na matamanio yangu ya nafsi hayakutaki kabisa. Naomi ni mother house, mama wa familia, anaanza kuonyesha makucha yake sasa kwa kile ambacho kinatokea, kwa sababu tayari anaanza kuwapelekesha na anawaambia sasa hivi kutakuwa na ratiba za kupika. Sio Suzy, sio Sandra, sio nani, wote watakuwa wanapika kwa sababu humo ndani hakuna mfanyakazi. Lakini Suzy tunaona kama analeta jeuri yake, anaonekana kabisa anasema yeye hawezi kufanya kitu kama hicho, lakini kiuhalisia lazima atafanya. Ni kipi ambacho kitaonekana vipi kuhusiana na Suzy kumfanyia tukio? Kwa sababu tunaona kabisa Naomi yeye ni mtu mmoja mbadi sana. Kumbuka alivyokuwa ameolewa na yule mume wake ambaye alikuwa ni gaidi. Jamaa lilikuwa linaua kwa kweli ili mradi tu bidada huyo Naomi aweze kupata pesa nini nini na nini. Sasa itakuwaje hapa kama Suzy, tunajua Suzy acheleweshi, kama Suzy akiamua kumaliza Naomi atafanikisha na Naomi ataweza kukinga hicho kitu kisitokee, na Naomi anafahamu kila kitu kinachoendelea kutokana na yale maovu ambayo anafanya Suzy. Lakini swali la kujiuliza ni kwamba kwa maana vitu vyote hivi vinavyoendelea, John bado hajajua chochote kuhusiana na Suzy. Endelea kufuatilia hii ni Bongo Recap. Kwa maana Suzy alimwambia moja kwa moja Sandra kwamba yeye ndo alihusika kwa kila kitu, lakini hadi sasa hivi hatujaona kabisa Sandra akimwambia mpenzi wake ambaye ni John kwa kile ambacho Suzy aliweza kumfanyia. Kuna nini hapa? Kwa nini hataki kumwambia? Au ndo akimwambia movie inaisha? Mimi bado sijaelewa, ila niandikie kupitia comment section hapo maoni yako ni yapi? Kwa nini kabisa inaonekana kuwa Sandra hataki kumwambia John ukweli wowote? Kwa sababu hadi sasa hivi Sandra anafahamu anayehusika na hili tukio la kumtoa mimba ni Suzy. Kwa nini hamwambii John ili mradi Suzy aweze kupelekwa jela? Au kwa kuwa hana uthibitisho? Lakini uthibitisho anao, kwa sababu Suzy alimwambia yeye mwenyewe kabisa wazi kwamba Sandra, mimi ndio nahusika kukutoa hiyo mimba. Ehe, sasa kwa nini sasa Sandra hachukui hatua moja ya kwenda kutekeleza kile ambacho kitamfanya abaki na amani? Ni swali la kujiuliza sana, lakini kwa upande wako unaonaje? Andika kupitia comment section.
Mamake na John yupo katika hali mbaya sana. Semeni utamwonea huruma, ana msongo wa mawazo, anakula bure kwa Masairo, analishwa kila kitu, na anaulizwa anaondoka lini, kwa sababu kila sehemu anapoenda yeye yupo tu, anabaki kufanya nini? Ni muda ambao anatakiwa aende kujitegemea, lakini Semeni hana chochote cha kujibu zaidi ya kulia tu, analia tu. So kama Semeni angekuwa ni mama yako anapitia changamoto kama hii, anafahamu kwa sababu ameenda kumuomba aweze kusamehewa na Mr. Tanu, lakini Mr. Tanu amepinga kabisa kuweza kumsamehe, akidai kwamba hawezi kutoa msamaha kwa kile kitu ambacho kinaendelea, huku akisema kwamba huyu ni mwanamke ambaye ameweza kupoteza kila kitu ambacho alikuwa anatakiwa akipate kwa sababu tu yeye hakuwa na akili ya kuweza kujiongeza kufanya kitu ambacho anakifanya. Mamake na Suzi, mipango yake ambayo ameipanga inaenda kabisa kufeli, kwa sababu Tina ndo alikuwa mtu maalum kabisa, yani alikuwa anahusika kwa namna moja ama nyingine kuweza kutengeneza hii game iwe kali sana. Sasa itakuwaje kama Tina akafa? Hizo siri zingine nani atazitoa? Na anayejua ukweli mwingi zaidi kuhusiana na Suzi ni Tina wa kwanza, alafu mtu anayefuatia ni mama yake na Suzi. Lakini kuna siri nyingi zaidi ambazo Tina anazo kuhusiana na Suzi. Sasa kama Tina amekufa, mbona hii movie inaenda sehemu ambayo hatuielewi? Kwa sababu ukija kuangalia recap na hii review analysis, uchambuzi ambao tunafanya hapa, tunaona kabisa lengo la episode ya 126 ni kuonyesha kwamba je, kweli Tina amekufa ama vipi? Maana episode ya 127 ndio itakuja kujibu sasa kwa kuwa Tina amekufa au la hajafa. Na kama ikitokea amekufa, kipi ambacho kimepelekea moja kwa moja yeye kuweza kufa? Hebu niandikie kupitia comment section hapo, maoni yako ni yapi? Kama ni kweli amefariki, kipi ambacho kimepelekea yeye kuweza kufariki? Hii itakuwa ni hatari sana, itakuwa ni danger zaidi kama itatokea hivyo, kwa maana siri ataenda kuzitoa Mama Suzi peke yake. Sasa kwa upande wa Mr. Tanu, ataweza kumwamini Mama Suzi akienda kuelezea ukweli wa Suzi, kila kitu kinachoendelea, ama ni vipi? Na Suzi yeye ataruhusu mama yake aweze kwenda kuelezea kila kitu kwa Mr. Tanu, ama ataweza kudhibiti moja kwa moja kama alivyopanga mipango? Nakwambia kwamba hii series imefika kwenye sehemu ambayo ni danger zaidi, kwa maana mambo yanakuwa ni moto sana. Kama ukiendelea kuifuatilia, ukiendelea kuichambua kwa undani zaidi, utakuja kugundua kitu kimoja ambacho ni danger sana. Kama kikitokea, basi itakuwa ni hatari zaidi kuendelea na pia hatari zaidi kuweza kuonekana, kwa kuwa tu tayari Suzi ana mipango yake ambayo ameiweka na ameweza kusema kabisa Suzi hataki kumwona Sandra akiwa na furaha, na kama Sandra akiwa na furaha basi yupo tayari kuweza kuharibu ile furaha yake, na kama ni kuhusu pesa basi yuko tayari kuweza kupoteza pesa zake ili kuweza kufanya wote wakose pesa ambazo ziko pale. Lengo kubwa hasa la Suzi ni lipi? Mbona hatumuelewi hadi sasa hivi? Suzi anakuambia kwamba lengo lake kubwa ni kufanya kila kitu kiweze kikaa kwenye mstari, kwa maana kama akimkosa John basi kinachofuata ni wote kumkosa John, lakini kama akimpata John, kipi ambacho kinafuata ni wao kuweza kumpata John. So kila kitu ambacho kinaendelea, ama yule ametaka kufanya hivi na hivi na hivi, basi kitatokea endapo kila mmoja atajaribu kuweza kuwa karibu zaidi na kitu ambacho kinafanyika. Swali kubwa ya kujiuliza ni kwamba nani atafanikiwa? Upo timu gani? Upo timu Suzi? Upo timu Tina? Kwa maana sasa hivi Sandra tunamweka kwanza pembeni. Vita inaendelea sasa hivi ni Tina pamoja na Suzi. Wewe maombi yako ni yapi? Suzi awe amefanikisha kumuua Tina, Tina awe amekufa, ama upo upande ule ambao Suzi awe hajafanikisha kumuua Tina, kwa maana Tina awe hai? Episode ya 127 najua itajibu maswali yote haya. Kwa maana wewe upo upande gani? Niambie hapo kupitia comment section. Hii ni Bongo Recap. Wale mashabiki wa Sandra sasa hivi ana furaha, kwa hiyo msiwaze sana. Mnachotakiwa kufanya ni kuweza kumuombea sana ili tu Suzi asije kufanya chochote kile, kwa sababu tunaona kwamba Suzi ana mpango mpya kuweza kuipoteza furaha ambayo anayo Sandra. Swali ni kwamba hiyo furaha ataipoteza kwa staili gani? Hebu niandikie kupitia comment section hapo, unahisi mikakati na mpango ambaye ameitengeneza Suzi ni ipi hasa ya kumharibia furaha Sandra kwa mara nyingine tena? Hii ni Bongo Recap, na kuomba sana tumie sekunde chache kuweza kubonyeza neno subscribe hapo chini. Bye bye kwa sasa.
Love me again, niende tena moyoni kwako nipate tena. Nimechoka kulia peke yangu. Baby, love me again.
Chachu kubwa zaidi ya mashabiki wa Love Me Again ni kufahamu kwamba je, Suzy amemuua kweli Tina ama Tina hajafa bali ni hali ya kawaida. Tunaona King anaingia kuweza kumtizama Tina na anampima, anasimama bila kuongea chochote kile, lakini episode ya 126 inaishia hapo. Swali ni kwamba Tina kweli amekufa ama kuna nini ambacho kinaendelea? Kuna nini nyuma ya pazia? Kitu gani ambacho kitajiri kwenye episode ya 127? Wewe kwa mtazamo wako unaona kwamba Tina ni kweli amekufa ama hajafa? Ataamka muda si mrefu na mikakati yote itaendelea. Nikwambie subscribe YouTube channel yetu hii hapa ni kwa ajili ya kufanya analysis, recap kali na kuweza kufanya utafiti na kuweza kuidavua, kuichambua kwa undani zaidi hii series ya Love Me Again. Hii ni Bongo Recap na kuomba sana subscribe. So kinachoendelea sasa hivi kwenye episode ya 126 tunaonyeshwa kwamba Tina hajaamka tangu kunyongwa na bidada Suzy. Lakini tukumbuke kwamba muda ambapo Suzy alimnyonga Tina alimsukumiza kama uvunguni fulani, lakini leo tunamuona Tina yupo nje kabisa na pembezoni kabisa anaonekana vizuri. Swali la kujiuliza ni kwamba je, Tina amekufa kweli? Tutafahamu hapo mbele kwenye episode ya 127. Karibu, hii ni Bongo Recap, usisahau kusubscribe. So hadi sasa hivi watu wanajiuliza maswali mengi sana kwa hiki ambacho kinaendelea, kwa sababu ukimwangalia King anapitia mambo mengi sana kwa kuwa tu tayari ameshaweza kulala na mdogo wake na Sandra ambaye ni Winnie, lakini muda huo huo pia Winnie naye anapitia mambo mengi sana kwa sababu amefall in love kabisa na King, lakini King anakuambia mi siwezi nikawa na wewe kwa kuwa tu kila kitu ambacho unakifanya kipo nje na matamanio yangu ya nafsi hayakutaki kabisa. Naomi ni mother house, mama wa familia, anaanza kuonyesha makucha yake sasa kwa kile ambacho kinatokea, kwa sababu tayari anaanza kuwapelekesha na anawaambia sasa hivi kutakuwa na ratiba za kupika. Sio Suzy, sio Sandra, sio nani, wote watakuwa wanapika kwa sababu humo ndani hakuna mfanyakazi. Lakini Suzy tunaona kama analeta jeuri yake, anaonekana kabisa anasema yeye hawezi kufanya kitu kama hicho, lakini kiuhalisia lazima atafanya. Ni kipi ambacho kitaonekana vipi kuhusiana na Suzy kumfanyia tukio? Kwa sababu tunaona kabisa Naomi yeye ni mtu mmoja mbadi sana. Kumbuka alivyokuwa ameolewa na yule mume wake ambaye alikuwa ni gaidi. Jamaa lilikuwa linaua kwa kweli, ili mradi tu bidada huyo Naomi aweze kupata pesa nini nini na nini. Sasa itakuwaje hapa kama Suzy, tunajua Suzy acheleweshi, kama Suzy akiamua kumaliza Naomi atafanikisha, na Naomi ataweza kukinga hicho kitu kisitokee, na Naomi anafahamu kila kitu kinachoendelea kutokana na yale maovu ambayo anafanya Suzy. Lakini swali la kujiuliza ni kwamba kwa maana vitu vyote hivi vinavyoendelea, John bado hajajua chochote kuhusiana na Suzy. Endelea kufuatilia hii ni Bongo Recap. Kwa maana Suzy alimwambia moja kwa moja Sandra kwamba yeye ndo alihusika kwa kila kitu, lakini hadi sasa hivi hatujaona kabisa Sandra akimwambia mpenzi wake ambaye ni John kwa kile ambacho Suzy aliweza kumfanyia. Kuna nini hapa? Kwa nini hataki kumwambia? Au ndo akimwambia movie inaisha? Mimi bado sijaelewa, ila niandikie kupitia kwa comment section hapo maoni yako ni yapi? Kwa nini kabisa inaonekana kuwa Sandra hataki kumwambia John ukweli wowote? Kwa sababu hadi sasa hivi Sandra anafahamu anayehusika na hili tukio la kumtoa mimba ni Suzy. Kwa nini hamwambii John ili mradi Suzy aweze kupelekwa jela? Au kwa kuwa hana uthibitisho? Lakini uthibitisho anao, kwa sababu Suzy alimwambia yeye mwenyewe kabisa wazi kwamba Sandra, mimi ndio nahusika kukutoa hiyo mimba. Ehe, sasa kwa nini sasa Sandra hachukui hatua moja ya kwenda kutekeleza kile ambacho kitamfanya abaki na amani? Ni swali la kujiuliza sana. Lakini kwa upande wako unaonaje? Andika kupitia comment section. Mamake na John yupo katika hali mbaya sana. Semeni utamwonea huruma na msongo wa mawazo, Anakula bure kwa Masairo, analishwa kila kitu, na anaulizwa anaondoka lini, kwa sababu kila sehemu anapoenda yeye yupo tu, anabaki kufanya nini? Ni muda ambao anatakiwa aende kujitegemea, lakini Semeni hana chochote cha kujibu zaidi ya kulia tu, analia tu. So kama Semeni angekuwa ni mama yako anapitia changamoto kama hii, anafahamu kwa sababu ameenda kumuomba aweze kusamehewa na Mr. Tano, lakini Mr. Tano amepinga kabisa kuweza kumsamehe, akidai kwamba hawezi kutoa msamaha kwa kile kitu ambacho kinaendelea, huku akisema kwamba huyu ni mwanamke ambaye ameweza kupoteza kila kitu ambacho alikuwa anatakiwa akipate kwa sababu tu yeye hakuwa na akili ya kuweza kujiongeza kufanya kitu ambacho anakifanya. Mamake na Suzi, mipango yake ambayo ameipanga inaenda kabisa kufeli kwa sababu Tina ndo alikuwa mtu maalum kabisa, yani alikuwa anahusika kwa namna moja ama nyingine kuweza kutengeneza hii game iwe kali sana. Sasa itakuwaje kama Tina akafa? Hizo siri zingine nani atazitoa? Na anayejua ukweli mwingi zaidi kuhusiana na Suzi ni Tina wa kwanza, alafu mtu anayefuatia ni mama yake na Suzi. Lakini kuna siri nyingi zaidi ambazo Tina anazo kuhusiana na Suzi. Sasa kama Tina amekufa, mbona hii movie inaenda sehemu ambayo hatuielewi elewi? Kwa sababu ukija kuangalia recap na hii review analysis, uchambuzi ambao tunafanya hapa, tunaona kabisa lengo la episode ya 126 ni kuonyesha kwamba je, kweli Tina amekufa ama vipi? Maana episode ya 127 ndio itakuja kujibu sasa kwa kuwa Tina amekufa au la hajafa. Na kama ikitokea amekufa, kipi ambacho kimepelekea moja kwa moja yeye kuweza kufa? Hebu niandikie kupitia comment section hapo, maoni yako ni yapi? Kama ni kweli amefariki, kipi ambacho kimepelekea yeye kuweza kufariki? Hii itakuwa ni hatari sana, itakuwa ni danger zaidi kama itatokea hivyo, kwa maana siri ataenda kuzitoa Mama Suzi peke yake. Sasa kwa upande wa Mr. Tano, ataweza kumwamini Mama Suzi akienda kuelezea ukweli wa Suzi, kila kitu kinachoendelea, ama ni vipi? Na Suzi yeye ataruhusu mama yake aweze kwenda kuelezea kila kitu kwa Mr. Tano, ama ataweza kudhibiti moja kwa moja kama alivyopanga mipango? Nakwambia kwamba hii series imefika kwenye sehemu ambayo ni danger zaidi, kwa maana mambo yanakuwa ni moto sana. Kama ukiendelea kuifuatilia, ukiendelea kuichambua kwa undani zaidi, utakuja kugundua kitu kimoja ambacho ni danger sana. Kama kikitokea, basi itakuwa ni hatari zaidi kuendelea na pia hatari zaidi kuweza kuonekana, kwa kuwa tu tayari Suzi ana mipango yake ambayo ameiweka na ameweza kusema kabisa Suzi hataki kumwona Sandra akiwa na furaha, na kama Sandra akiwa na furaha basi yupo tayari kuweza kuharibu ile furaha yake, na kama ni kuhusu pesa basi yuko tayari kuweza kupoteza pesa zake ili kuweza kufanya wote wakose pesa ambazo ziko pale. Lengo kubwa hasa la Suzi ni lipi? Mbona hatumuelewi hadi sasa hivi? Suzi anakuambia kwamba lengo lake kubwa ni kufanya kila kitu kiweze kikaa kwenye mstari, kwa maana kama akimkosa John basi kinachofuata ni wote kumkosa John, lakini kama akimpata John, kipi ambacho kinafuata ni wao kuweza kumpata John. So kila kitu ambacho kinaendelea, ama yule ametaka kufanya hivi na hivi na hivi, basi kitatokea endapo kila mmoja atajaribu kuweza kuwa karibu zaidi na kitu ambacho kinafanyika. Swali kubwa ya kujiuliza ni kwamba nani atafanikiwa? Upo timu gani? Upo timu Suzi? Upo timu Tina? Kwa maana sasa hivi Sandra tunamweka kwanza pembeni. Vita inaendelea sasa hivi ni Tina pamoja na Suzi. Wewe maombi yako ni yapi? Suzi awe amefanikisha kumuua Tina, Tina awe amekufa, ama upo upande ule ambao Suzi awe hajafanikisha kumuua Tina, kwa maana Tina awe hai? Episode ya 127 najua itajibu maswali yote haya. Kwa maana wewe upo upande gani? Niambie hapo kupitia comment section. Hii ni Bongo Recap. Wale mashabiki wa Sandra, Sandra sasa hivi ana furaha, kwa hiyo msiwaze sana. Mnachotakiwa kufanya ni kuweza kumuombea sana ili tu Suzi asije kufanya chochote kile, kwa sababu tunaona kwamba Suzi ana mpango mpya kuweza kuipoteza furaha ambayo anayo Sandra. Swali ni kwamba hiyo furaha ataipoteza kwa staili gani? Hebu niandikie kupitia comment section hapo, unahisi mikakati na mpango ambaye ameitengeneza Suzi ni ipi hasa ya kumharibia furaha Sandra kwa mara nyingine tena? Hii ni Bongo Recap, na kuomba sana tumie sekunde chache kuweza kubonyeza neno subscribe hapo chini. Bye bye kwa sasa. Chachu kubwa zaidi ya mashabiki wa Love Me Again ni kufahamu kwamba je, Suzi amemuua kweli Tina ama Tina hajafa bali ni hali ya kawaida. Tunaona King anaingia kuweza kumtizama Tina Na anampima, anasimama bila kuongea chochote kile, lakini episode ya 126 inaishia hapo. Swali ni kwamba Tina kweli amekufa ama kuna nini ambacho kinaendelea? Kuna nini nyuma ya pazia? Kitu gani ambacho kitajiri kwenye episode ya 127? Wewe kwa mtazamo wako unaona kwamba Tina ni kweli amekufa ama hajafa? Ataamka muda si mrefu na mikakati yote itaendelea. Nikwambie subscribe YouTube channel yetu hii hapa ni kwa ajili ya kufanya analysis, recap kali na kuweza kufanya utafiti na kuweza kuidavua, kuichambua kwa undani zaidi hii series ya Love Me Again. Hii ni Bongo Recap na kuomba sana subscribe. So kinachoendelea sasa hivi kwenye episode ya 126 tunaonyeshwa kwamba Tina hajaamka tangu kunyongwa na bidada Suzy. Lakini tukumbuke kwamba muda ambapo Suzy alimnyonga Tina alimsukumiza kama uvunguni fulani, lakini leo tunamuona Tina yupo nje kabisa na pembezoni kabisa anaonekana vizuri. Swali la kujiuliza ni kwamba je, Tina amekufa kweli? Tutafahamu hapo mbele kwenye episode ya 127. Karibu, hii ni Bongo Recap, usisahau kusubscribe. So hadi sasa hivi watu wanajiuliza maswali mengi sana kwa hiki ambacho kinaendelea, kwa sababu ukimwangalia King anapitia mambo mengi sana kwa kuwa tu tayari ameshaweza kulala na mdogo wake na Sandra ambaye ni Winnie, lakini muda huo huo pia Winnie naye anapitia mambo mengi sana kwa sababu amefall in love kabisa na King, lakini King anakuambia mi siwezi nikawa na wewe kwa kuwa tu kila kitu ambacho unakifanya kipo nje na matamanio yangu ya nafsi hayakutaki kabisa. Naomi ni mother house, mama wa familia, anaanza kuonyesha makucha yake sasa kwa kile ambacho kinatokea, kwa sababu tayari anaanza kuwapelekesha na anawaambia sasa hivi kutakuwa na ratiba za kupika. Sio Suzy, sio Sandra, sio nani, wote watakuwa wanapika kwa sababu humo ndani hakuna mfanyakazi. Lakini Suzy tunaona kama analeta jeuri yake, anaonekana kabisa anasema yeye hawezi kufanya kitu kama hicho, lakini kiuhalisia lazima atafanya. Ni kipi ambacho kitaonekana vipi kuhusiana na Suzy kumfanyia tukio? Kwa sababu tunaona kabisa Naomi yeye ni mtu mmoja mbadi sana. Kumbuka alivyokuwa ameolewa na yule mume wake ambaye alikuwa ni gaidi. Jamaa lilikuwa linaua kwa kweli, ili mradi tu bidada huyo Naomi aweze kupata pesa nini nini na nini. Sasa itakuwaje hapa kama Suzy, tunajua Suzy acheleweshi, kama Suzy akiamua kumaliza Naomi atafanikisha, na Naomi ataweza kukinga hicho kitu kisitokee, na Naomi anafahamu kila kitu kinachoendelea kutokana na yale maovu ambayo anafanya Suzy. Lakini swali la kujiuliza ni kwamba kwa maana vitu vyote hivi vinavyoendelea, John bado hajajua chochote kuhusiana na Suzy. Endelea kufuatilia hii ni Bongo Recap. Kwa maana Suzy alimwambia moja kwa moja Sandra kwamba yeye ndo alihusika kwa kila kitu, lakini hadi sasa hivi hatujaona kabisa Sandra akimwambia mpenzi wake ambaye ni John kwa kile ambacho Suzy aliweza kumfanyia. Kuna nini hapa? Kwa nini hataki kumwambia? Au ndo akimwambia movie inaisha? Mimi bado sijaelewa, ila niandikie kupitia kwa comment section hapo maoni yako ni yapi? Kwa nini kabisa inaonekana kuwa Sandra hataki kumwambia John ukweli wowote? Kwa sababu hadi sasa hivi Sandra anafahamu anayehusika na hili tukio la kumtoa mimba ni Suzy. Kwa nini hamwambii John ili mradi Suzy aweze kupelekwa jela? Au kwa kuwa hana uthibitisho? Lakini uthibitisho anao, kwa sababu Suzy alimwambia yeye mwenyewe kabisa wazi kwamba